إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك من الإيمان مفترض، والنفل إن تستطع فافعله مبتهلا.
Naam, jifunze katika imani yako. Tukiwa katika kipindi cha tatu, tushajua kwamba muumba yupo kutokana na dalili za kimaumbile na kama zilivyoelezewa katika kipindi kilichopita. Lakini sasa vipi sasa hivi tutajua muumba ni Allah?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka mwanadamu kwa akili anadiriki ya kwamba muumba yupo kama ilivyoelezwa, lakini vipi atajua ya kwamba huyu muumba ni Allah? Yani jina lake ni Allah, kwa sababu atadiriki ya kwamba kuna baadhi ya viumbe si viumbe. Kwa mfano ataona jua, lakini ataliona jua linachomoza na linazama, linakuwepo na linapotea. Atawaona baadhi ya watu wana nguvu, lakini baada ya muda watatoa nguvu zao zitakwisha, watakuwa wazee, watakuwa madhaifu. Kwa atadiriki kwamba vote hivi si muumba, bali yupo ambaye ni muumba ambaye itakuwa na nguvu kuliko wote. Vipi atajua kwamba muumba huyu jina lake ni Allah, au muumba huyu jina lake ni fulani, au muumba huyu jina lake ni fulani? Jawabu ni kwamba atalijua hili kwa wahi. Ni lazima huyu muumba amwambie, qulna ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun.
Khauf.
Tutakuleteni uongofu, teremkeni duniani, tutakuleteni uongofu, basi atakayefuata uongofu hatakuwa na hofu. Kwa hivyo uongofu wa kumjua muumba jina lake ni muongofu unaotoka kwa nani? Kwa yeye mwenyewe huyo muumba. Ndio maana wakatumwa mitume, vikaletwa vitabu ili wao waje watufahamishe kuhusu huyo muumba. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, basi jua ya kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Kwa hivyo zinakuja walillahi alasmaul husna fad'uhu biha ayyamma tad'u falahu alasmaul husna. Sawa? Mwenyezi Mungu ana majina aliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina hayo na kwa yoyote mtakayomuomba katika majina, na mwenyewe akajitaja majina hayo. Sawa? Ikiwa mtamwita Rahman, ikiwa mtamwita Allah, ikiwa mtamwita Rahmani katika surati al-Isra, ikiwa mtamwita Allah, ikiwa mtamwita Rahmani, sawa? Yote haya ni majina yake Allah Subhana Jalla Jalalu. Kwa hivyo ili kumjua muumbaji jina lake ni Allah, jina lake ni Ghafur, jina lake ni kadha, jina lake ni Rahman, basi ufahamu huku kunakuja kwa mujibu wa wahai, kwa mujibu wa wahai. Kwa hivyo yule atakayemwita muumbaji kwa jina fulani, basi ni lazima awe na dalili katika Qur'ani, yani awe na dalili inayotoka kwake yeye mwenyewe muumbaji, inayojisema ya kwamba mie muumbaji ni naitwa kadhaa. Walillahi alhamdu, kama tulivyobainisha katika hizi aya zilizopita nyuma hapa na hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba jina lake mwenyewe muumbaji ni nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni Allah subhana jalla jalalu. Na hapa kuna nukta muhimu kwa wale wenye kutarjimu vitabu vya Kiarabu kuvipeleka kwenye Kiswahili, basi afdal lahum, bora kwa wao wasilitarjimu neno Allah, kwa sababu ni neno lisilokuwa na tarjama, ni neno lisilokuwa na tafsiri, ni jina. Kama mie nikisema sasa hivi jina lako we, jina lako Munir, nikiwa nina tarjimu kasema Munir, siwezi kulitafsiri neno Munir. Ni Munir maana yake mwenye kuangaza. Kwa siwezi kusema amesema mwenye kuangaza, mwenye kutoa nuru, la, nitasema amesema Munir. Kwa nini? Kwa sababu lile ni jina, ni icon. Sio, umenifahamu? Sasa unaposema Allah hulitarjimu wewe, hutaki kulitarjimu ukasema amesema Mwenyezi Mungu, la. Unafahamu? Wewe sema amesema Allah mtukufu. Sawa? Na hii ni kauli ya Allah mtukufu, na hizi ni sifa za Allah mtukufu. Sawa? Na hichi ni kitabu cha Allah mtukufu, wa hakadha.
Kwa wale wenye kutarjimu watanabah, wazinduke katika hii nukta. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum.
Jazakallah khair.
عنيت نجل أبا فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا. ومن قفا إثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع الخصم حين غلا.